Hatujaongea kitambo sana.
Ya kweli.
Na nakumbuka Tale aliwahi kuongea bungeni kuhusiana na wimbo wa Mama Amina, akitoa mfano kama labda ni ngoma zilitakuwa zifungiwe and everything.
Yeah.
Situation yake wewe na yeye ilikuwaje baada ya kusema vile bungeni?
Mimi unajua nilichojifunza katika maisha, inapotokea jambo lolote watu wengi wataongea vitu vingi sana. Huyu atakwambia hivi, mwingine atakuja atakwambia tulia, huyu atakuwasha moto na nini. Kwa mimi nilichojifunza ni kujipa nafasi kwenye kilichotokea. Unajua kwa mfano mtu kama Mheshimiwa Tale ni mtu mzima, mtu ambaye anajua muziki na nini.
Yeah.
Kwa hata mimi yani ilivyotokea ile issue ikabidi kwanza nirudi nyuma kwanza nikasema, kwani hii ina shida gani? Kuna shida yote hapa imetokea hapa kati. Tatizo gani? Na haikuwa siku moja. Nilichukua kama wiki hivi kujaribu kutafakari kilichotokea, imekuwaje, yani nimepitia wapi, nimechunguza. Mpaka napata jibu, hasira zangu pia zikawa zimeshaisha, au kama ni maamuzi nikawa sioni sababu tena ya kufanya. Kwa hiyo mimi nilichukulia tu kawaida na nini na nini, kwa sababu ni kitu ambacho yeye alikaa akakifikiria akasema ataanza kukipresent pale. Kwa hiyo mimi nimeheshimu pia. Yeah.
Mliwasiliana baada ya pale au alikucheki?
Naongea naye sana Bostale kwa sababu ni mtu ambaye pia anapenda muziki wangu. Tulikutana, nakumbuka tulikutana benki kuna siku, akaniambia kuhusu tuzo zile za Afrima na nini na nini. Kama nataka kwenda nifanye mpango na nini unajua. Kwa hiyo ni mtu mzuri kwangu, mimi sioni shida yoyote.
Yeah. Maongezi yenu ya kwanza baada ya yeye kusema vile bungeni yalihusu nini au yalikuwaje?
Baada ya hapo hatukuongelea tena hiyo kitu. Tukakutana tukawa tunaongea tu story nyingine na nini. Noma, unafahamu ngoma ile noma. Unajua hatari ile basi.
Kwani hajawahi kuongea kuhusu hiyo na wewe hujawahi kuongea?
Hatujaongea hiyo kitu mimi na yeye tena kwamba bwana kwani mzee sasa pale mzee ilikuwaje?
Na kinyongo hujahifadhi wala nini yani?
Kusema kweli sijakuwa na kinyongo chochote. Sijakuwa na kinyongo.
Huo wimbo ushakuletea namna yote kwamba kwa nini unasema Mama Amina unatakiwa kumaliziwaje?
Hapana. Mimi ujue wimbo ule nilivyoutengeneza ni wimbo ambao kwanza nitakwambia kitu kimoja. Ile ndo piano yangu mimi ya kwanza, si ndio? Na mara nyingi muziki wa piano ulivyofika huku watu walikuwa wanajua tu muziki fulani wa oza oza, oza oza nyingi. Unaelewa? Lakini mimi nikasema kwenye huu muziki naweza nikaongelea kitu ambacho kinaeleweka, mbona? Kama kawaida ninavyoimbaga nyimbo zangu kama nalia au kama labda nacheka au nafanyaje, naweza kaongea pia kwa sababu huu ni muziki pia, ni beat, kodi zipo na nini na nini. Kwa hiyo ndo nikatengeneza hiyo idea. Sijui wangu moyo unauminya, Maamina unajua kuminya? Kuminya si unajua maana yake? Kama kuminya kama kuumiza.
Hivi kuumiza ni kufinya.
Kwa hiyo unaumiza moyo wangu. Then nalalamika nasema Mama Amina unaelewa vizuri. Kwa nini unaumiza moyo wangu? Ndio maana yangu.
Watu wanavyomalizia.
Kwa sababu tunapomalizia ni wao wenyewe ndio wanajua. Mimi I don't know. Mimi najua tu kama mimi nakaminya moyo basi.
Lakini kabla hujautoa wimbo, hicho kiitikio cha kusema Mama Amina, watu wakaitikia hayo wanaoitikia ilikuwepo, si ndio?
Na ukutegemea lakini pia.
Si unajua hilo? Kwa hiyo
Waliitikia. Mimi mwenyewe nilishangaa kuna siku unajua nilivyorudi tu ngoma ilivyotoka, ile ngoma iliiti wiki moja tu.
Muoneni huyu.
Yaani wiki tu ilikuwa ishaiti ile ngoma. Sasa nashangaa kuna siku pale nimeshuka zangu nini, kwa sababu ilikuwa kuna show moja kubwa, wasanii wengi wapo, miamba ipo yote. Kwa hiyo nimeshuka na sound check pale, unajua sisi sijajipata, yani basi leo itakuwaje hapa. Oya, nimefika tu kwenye stage hivi. Oya, nasikia Mama Amina. Watu wanamalizia. Hey, nikaona kumbe ndio kwa hivi. Basi mimi sasa nitafanya nini ndugu yangu?
Okay, shinayo.
Mimi ni nani mwalimu wangu? Na nini mimi? Bwana. Na nini mimi wapinge mashabiki? Kwa hiyo mimi kusema kweli mimi sihamasishi wala sigusi hiko kitu.
Nimecheka hapo.
Mimi naimba tu wimbo wangu kama ulivyo. Na naweza kukuambia tu ukweli kwamba Mama Amina ni moja kati ya ngoma ambazo nimetumia akili nyingi sana kuandika. Ya, na toka niko SN nikamwambia ndugu zangu bana, hii ngoma isipoiti niko nimekaa pale.
Okay.
Unawasubiri.
Ya, nasubiri. Kwa hiyo mimi nafurahi.
Yeah. Okay.
Yes.
Bana, mimi nakupongeza sana kwanza. Maana wewe ni wakishua mwenzangu.
Nashukuru sana.
Mimi natumia Tigo kitambo kuanzia 0713 sasa hivi ni 0673.
Yeah.
Na mimi nilibadilisha line kama Marioo.
Yeah. Yeah.
Mzee baba.
Yeah.
Na nimekuona sana unatembea sana na Tigo, unaisifia sana Tigo, unaonyesha jinsi ambavyo unapenda kuitumia Tigo.
Yeah, kabisa.
Kuna vitu gani ambavyo umevipenda specific kwenye Tigo?
Mimi kwanza nitakwambia ukweli. Mimi toka naanza kukua sasa na kuwa mjanja mjanja.
Yeah.
From nowhere tu nikawa naipenda Tigo.
Wakishua kitambo.
Kipindi hiko mimi wakishua kitambo, si baadhi ni bomba si na nini zile.
Yeah. Yeah.
Nikawa napenda tu zile rangi zake na nini, matangazo yake.
Yeah.
Yaani nikawa nimechagua tu kwamba bana mimi Tigo ndo naipenda.
Yeah.
Unajua nilikuwa similiki simu na nini, lakini mama yangu nyumbani nini na nini, vijana pale kaka yangu. Unajua Tigo ni kama mtandao fulani wa vijana, wajanja, unajua wa mama.
Yeah. Yeah.
Ni mtandao ambao wanaweza kutumia watu wa chini hata watu wa juu pia, kwa sababu wako na hizo huduma tofauti tofauti.
Yeah, yani amnaga ile kujishikia bao ni mtandao wa wanyonge.
Kwamba unajua zile. Kweli kabisa. Na mazingira ambayo mimi nimekulia, mtu ukiwa unatumia line nyingine watu wanashangaa.
Yeah. Mm. Mm.
Unawezaje kutumia hii? Unajua?
Eh.
Kwa mimi yani nimekuwa na Tigo. Unaelewa vizuri.
Mm.
Kutoka kipindi hiko mimi nilivyokuwa naanza kusoma soma,
Mm.
nilikuwa na washikaji zangu wana simu, mimi sina simu. Kwa hiyo kaka yangu ndo ana simu, anatumia basi.
Yeah.
Anambia bro, naomba simu nipige nini? Hanipi simu, ananiambia bana simu mimi nitakupa baadaye. Anataka kunipa usiku muda ambao kuanzia saa 6 ilikuwa unapiga bure mpaka saa 12.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi kuanzia saa 6 mpaka saa 12 nilikuwa nachukua simu ya bro napigia watu simu. Kwa sababu hiyo basi ni bomba ilikuwa bure kupiga.
Mm-hmm.
Kutoka kipindi hiko mimi naipenda Tigo, lakini nimefurahi na nashukuru sana kuwa mmoja kati ya wanafamilia wakubwa wa Tigo kama barozi na nini, na kiukweli mimi naweza kusema naweza nikaitumia Tigo mpaka nakufa.
Nice.
Yes.
Safi.
Okay. Na Tigo ya Wakishua imekuwa na trend mpya. Wamefanya vitu vingi sana hapa Wakishua na nini.
Kweli. Yeah, kweli kabisa.
Kuna kitu gani ambacho unajua kikawaida kusema kweli, na sisemi kwa sababu nasema, lakini kuna mapinduzi ambayo Tigo ameyafanya kwenye mawasiliano Tanzania.
Yeah, kweli kabisa. Yeah.
Lakini tukizungumzia mapinduzi ya hivi karibuni, kuna kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho unaona hapa waliua sana, hapa walitisha sana?
Kwanza kabisa ile kusafirisha watu kwenda Qatar na nini kwenye msimu wa kombe la dunia ile watu 50.
Mm.
Sijawahi kusikia kuna kampuni yoyote ya mawasiliano imewahi kufanya hivyo.
Mm.
Hiyo kitu wametisha sana. Lakini chingine mimi kweli nilikuwa naipenda Tigo toka naanza, lakini nikisikia zile promotion na nini, wana ile sijui labda wanatoa gari kwa mtu kama hivyo wakishua nini ndinga la kishua, nilikuwa naona kama bana hapa tuacheni kidogo.
Janja janja.
Janja janja nyingi, lakini mimi mwenyewe nilivyoingia ndani nimeona kwamba ni kweli, kwa sababu unakuta watu wako excited, wanapokea gari wanalia, mtu katoka sijui Mwanza Kigoma akaja kuchukua gari Kahama sijui wapi.
Yeah. Kabisa. Kahama ile.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeweza kujionea nikaamini kwamba kumbe vitu ni kweli, na mimi najivunia kuwa mwanafamilia wa Tigo na nawashukuru sana na wao kunichagua mimi kuwa mwanafamilia wao.
Mm. Mm. Mm.
Hii imeleta chachu kwa vijana wengi sana, kwa sababu mimi nikotoka mpaka sasa hivi na niko na watu ambao wananikubali.
Mm.
Kwa hivyo kiukweli mimi nimefurahi sana kwa mwanafamilia wa Tigo, na naweza kukaa mbele za watu hata watu milioni ngapi nikasema mimi ni wakishua wa Tigo.
Yeah. Yes sir.
Yes.
Uliwapenda Tigo kabla wewe hawajakuona.
Kabla hajaniona.
Kitambo hicho.
Imekuwa kama baraka.
Safi.
Yes.
Niliwahi mimi
Inawezekana labda ningekuwa labda nimechaguliwa kuwa sehemu nyingine kama ningekonda hiyo, kwa sababu Tigo iko ndani ya damu.
Nice.
Kabisa.
Rangi ya blue mimi ndio naipenda, ya njano.
Of course, yeah.
Hivyo.
Nice.
Na unatumia sana Tigo Pesa kufanya nini?
Kufanya kila kitu.
Mm.
Nanunua umeme kupitia Tigo Pesa.
Yeah.
Dada yangu wa kazi nyumbani namlipa kupitia Tigo Pesa.
Au unamlipa mshahara wake?
Yeah, kabisa. Naweza kuhamisha pesa kutoka benki kuingia kwenye Tigo Pesa.
Safi.
Naweza kulipa kodi kupitia Tigo Pesa.
Mm.
Unahonga kupitia Tigo Pesa.
Sijui unanielewa vizuri. Yaani maisha yangu mimi yamekuwa yanamilikiwa na Tigo Pesa.
Hivi umeme kwa mwezi wa mkwako unatumia shilingi ngapi pale?
Ukishua.
Maana jumba lile.
Halo.
Pale kwa mwezi natumia kama 200,000.
Okay.
Kwa mwezi.
Yes. No, not kwa mwezi. Not kwa mwezi.
Mm.
Not kwa mwezi.
Nakuta wiki.
Hiyo kama siku 9 hivi.
200,000.
Ni kwa sababu gani unatumia?
Kwa sababu pale nyumbani bana pale nafikiri ile nyumba system yake ya taa nini maboma, si unajua AC na nini, kila kitu kinatumia umeme, kwa hiyo umeme unaenda mwingi sana.
Mm. Mm.
Okay, siku 9. Ambao hapo ni siku, yani ni siku, ni wiki moja na siku 2.
yani kwa maana hiyo ni kwamba huyu kwa mwezi 700,000 hivi.
Yaani kama nimekosea sana,
Mm.
naweza kufika hata kwenye 150,000 ambao kwa wiki.
Kwa okay.
Ambao hiyo nalipa kupitia Tigo Pesa pia.
Mm. Ah.
Kuna mtu akuangalia.
Laki na nusu hapo kwa mwezi ni 600,000.
So poa. Nitakwambia kweli, hata kama sipo nyumbani, mimi niko zangu Dubai na ambapo umeme umeisha.
Mm.
Sipo nyumbani, sijawasha sio manini, chumbani kwangu sijawasha.
Mm. Mm.
Unajua?
Hiyo nakubali.
Ina vyumba vingapi?
Ina vyumba Ina vyumba vitano.
Vyote vina AC.
Vyote vina AC.
Hapo sawa. AC tu vyumba viwili tu ikashesha.
Umeona?
Na hapo kuna studio pia nje ya 6.
Umeona aina?
Okay.
Nice.
Ah, kuna studio.
Na studio muda wote AC na nini na nini. Unajua mimi niko na mdogo wangu pia msanii, kwa muda wote ana record na nini.
Tumbo moja mdogo wako?
Ah, no. Mdogo wangu tu kutoka mtaani.
Okay.
Ameniinspire sana. Unaona ulivyomuuliza nyumba yako ina vyumba vingapi? Ukiwa na vyumba viwili unavijua. Kuna aina fulani ya kufikiria. Akaenda 5, 6, 8.
Niliona by the way GSM Home walikuja nyumbani kwako wakakuletea simu ya kochi nini?
Yeah, wakanifanyia unyama eh.
Ilikuwa bure?
Ilikuwa ni
Ah, not, no, sio bure. Sio bure. Nafanya kazi vizuri na kampuni ya GSM Home kwa sababu mimi naamini wao ni kampuni namba moja kwenye masuala ya furniture na nini, vitu vizuri vya ndani. Kwa hiyo mimi nilienda kwa wao kutaka wanitengenezee nyumba yangu, vitu vya ndani, vitanda na kila kitu. Unajua ile nyumba kubwa nzuri, unajua kwa sikutaka tena nihamie na vitu vyangu vya zamani. Kwa pale nimeingia mimi na vitu vangu tu na viatu vangu. Kwa kila kitu wamemaliza hao, na kusema kweli nafurahia vifaa vyao, nafurahia masofa yao, kila kitu, comfortability. Unanielewa, sijui mtu yote akija lazima aseme wow. Kwa hiyo nashukuru pia GSM Home wametisha sana kwenye swala hilo.
Na of course da, lakini ni jiji ambalo lina maduka mengi ya furniture. Kwa nini macho yako yaliangukia GSM Home?
Nishawahi kwenda kwenye duka lao. Kuna vitu nilikuwa natafuta, nikaona vitu vizuri, nikasema jumba langu jipya lazima nije hapa. Kwa hiyo nikaweza kuitimiza hiyo ahadi na hawajaniangusha. Yes.
Wamepiga kuanzia sebleni?
Kila sehemu.
Mpaka chumbani nini?
Yaani mpaka sofa za studio nini, yani kila sehemu wameniwekea wao.
Nice.
Kasoro tu vitu ambavyo wao haviwahusu.
Okay, idea ilikuwa ya kwako kwamba unataka hichi au ilikuwa ya kwao?
Mimi nilikuwa nimeenda na idea zangu, lakini kufika pale kuna wataalamu nini pale wapo. Wakasema tukaone nyumba, walivyoona nyumba wakanibadilisha na nikapenda wazo lao.
Nice.
Unaweza kukuta hivyo ni vitu ambavyo vinapatikana GSM peke yake.
Vitu vya zamani ulipeleka wapi? Mnada ama uligawa?
Niko na ndugu zangu wengi nini ambao nafanya nao kazi, kwa hiyo bana nimependa hiki hiki, sawa.
Okay. Ile nyumba unalipa bei gani kwa mwezi?
Itakuwa ya kwake. Au?
Mbona unamjibia sasa?
Si mimi.
Unalipa bei gani kwa mwezi?
Unajua nyumba ile iko Mikocheni. Haiko Madale ile au haiko wapi huko?
Mikocheni B eh?
Unapitaje? Kwa hiyo nalipa tu hela ambayo ina deserve kulipa. Wewe ukiangalia nyumba nadhani nalipa shilingi ngapi?
Kwa mwezi? Ni dola 1000 hivi au 2000.
Basi tuachane nayo tu, nafikiri tuendelee na issue nyingine.
Unaona ilipia mwaka mzima ama miezi 6?
Yani nalipia mwaka mwaka.
Kwa mwaka.
Ina vyumba vitano.
Ina vyumba vitano. Na iko Mikocheni. Nzuri, mpya. Anaona vizuri.
Unaweza kata milioni 3.
Wewe ni mtu wa kwanza kukaa pale?
Yeah.
Okay.
Mimi ni wa kwanza kwa sababu mimi unajua mimi masuala ya nyumba yameusha, ndio maana namalizia nyumba yangu. Yeah, kwa hivyo nilipokutana ile nyumba ilikuwa haiko vile. Kwa hiyo ibidi mimi mwenyewe ndo nimalizie na nini na nini ili niweze kuhamia.
Jibu limetoka kwamba nyumba ile ya kupanga hajanunua.
Yeah, of course.
Na hiyo ya kwako unajenga wapi?
Yes.
Kacheka.
Mbona mnaenda mbali sana? Tutaongea siku nyingine. Yes, nitakualika pia.
Lakini Dar es Salaam hii.
Sasa nitaenda wapi ndugu yangu?
Mwenzangu, Moshono.
Au ni sehemu gani ambazo okay, unajua kwa kama mimi naweza kusema da kuna sehemu ambazo nazipenda.
Mimi napenda Mbweni.
Mbweni. Kwa sababu ya utulivu au kwa sababu ya nini?
Yaani da noma. Mimi mwenyewe mara ya kwanza nilipoenda Mbweni, nikasema wow. Hata kama hali yake imebadilika kidogo. Kuna sehemu pale ukishafika kule sijui nini hivi, kuna sehemu kama kuna hali yake kama inabadilika hivi. Yaani ukiingia kama unaona kama bado huku niko wapi? Mimi napenda sana Mbweni, yani walivyotengeneza, yani mitaa imekaa vizuri, yani kama South Africa. Kwa hiyo napenda sana kule.
Kama South Africa.
Nyumba yako ni hii ambayo inajengwa ni kama kiwango gani cha fedha ambayo kimetumika pale sofa?
Haijaisha bado.
Si ndio kilichotumika kwenye mpaka sasa hivi?
Kilichotumika mpaka sasa hivi.
Iko wapi sasa hivi kwenye lenta? Au ndo unatafuta kuweka pazi?
Namshukuru Mungu imefika kwenye mahala pazuri ya mtu na nyumba twende kaione. Yaani inaonekana mtu anajua kusema itakuwa hivi. Lakini bado haijaisha, mdogo mdogo najua tena ndo tunapambana na nini.
Imezidi mpaka sasa hivi labda milioni 500 katika kuijenga.
Haijafikia huko.
Okay.
Okay. Ni nyumba ina nini na nini?
Nisema
Na vyumba vingapi?
hii ina vyumba 4. Hebu acha nisielezee, maana unajua inanipa stress. Inanipa stress sana.
Ulisema yuko Mbweni?
Yeah, iko Mbweni.
Okay.
Kama ameweza kuvaa milioni 70 ina maana
Eh? Eh?
Umetaja location.
Eh?
So umesema Mbweni, si ndio?
Yeah.
Mbweni.
Bado hajaelewa.
Nitakuwa nisitaje hiyo kitu.
Ah no, hamna.
Hamna.
Safi kabisa.
Kama amevaa milioni 70 nyumba sijui itakuwa milioni ngapi?
Akili mtu wangu, akili.
Sema Marioo bro, yani mimi yani sio kwa sababu uko hapa, but mimi naheshimu sana hustle zako, naheshimu una kitu, una nidhamu fulani hivi ambayo wanasema nidhamu ndo kila kitu.
Nice, yeah.
Unaweza kuwa na talent ikawa kwa sababu hauna nidhamu ukashindwa kuishi na talent. So Marioo ana nidhamu, ana hiyo discipline, lakini pia kujua kijana kama wewe miaka 26 leo hii umepata nafasi, umejiongeza, umeenda Mbweni bro.
Nice.
Kuna watu ambao no disrespect, lakini yuko anafanya kazi muda mrefu, amehustle miaka mingi, lakini hajawahi kuweza kusogelea pengine.
Kweli.
So hiyo ni kitu cha kupongeza my brother.
Nashukuru sana bro wangu, nashukuru.
Hongera sana kwa hiyo.
Wewe ni mchungu?
Unajua what?
Mchungu.
Mchungu mbaili? Ah no.
Sio mbaili bwana.
Sio mbaili.
Nimeshamshuhudia sana ubaili.
Sio mbaili.
Mm.
Unajua mimi nikiambiwa, unajua mimi nilikuwa sijui kama nina nidhamu.
Eh?
Nilikuwa sijui kama nina nidhamu.
Kwa nini?
Una nidhamu?
Sijui nilikuwa yani.
Eh.
Kwani wewe ni mtu mwenye nidhamu ni nani kwako wewe?
Eh?
Mtu mwenye nidhamu.
Mwenye nidhamu ni mtu ambaye yani heshima yake yani sio kwa sababu kuna kitu anahitaji.
Mm.
Mimi ni maisha yangu tu. Kwa hiyo kumbe kama maisha yangu yana nidhamu, nashukuru Mungu bana, nashukuruni sana.
Safi. Nyumba Mikocheni ina vyumba 5, hujaoa, unaishi na kina nani?
Sijaoa, pale nakaa tu na mdogo wangu nini.
Wawili tu, vyumba 5.
Tuko wawili tu.
Vyumba vingine vinakuwa vinawekwa nini?
Mamangu sometimes anakuja na
Nice.
Okay.
familia yeye wanakaa pale nyumbani.
Oh, kwa muda afu anaenda.
Afu anaenda.
Oh, lakini mama ile nyumba yake iko sawa kabisa kule alipomjengea.
Pia bado hajaisha.
Bado haijaisha.
Mama yako yuko proud na wewe?
Sana.
Sana eh?
Yeah.
Ni zile za dua kila saa kwenye message nini nakwambia dua mwanangu. Ah!
Yeah.
Eh?
Millard
Ni mkubwa wangu ya.
ulikuwa unamsifia Marioo kwa nidhamu, lakini ni miongoni mwa wasanii wadogo anaweza akakupigia simu akakuita akamwambia bana njoo nyumbani, samahani na jambo langu na nini hivi tunasaidianaje.
Eh. Mm.
Kuna siku aliita hadi waandishi akakaa nao akaongea nao, hebu niambieni mtanisupport vipi.
Mm.
Kuna wasanii wako hawana hata ukubwa wa Marioo ila hawana hizo. So kwenye hilo una maua yako.
Mm.
Unajua video ukinipa kule minyama naona aibu juu.
Ndio maana hata yeye alivyoniambia ana ubairi, nilimuona anakaa na watu wengi, wale madansa yake, ana watu wengi ambao unawakuta kwenye maisha yake.
Mm. Yeah.
Angekuwa msanii mwingine angekuwa mbinafsi. Hapa ni kwangu, nataka girlfriend wangu anakuja, ila nyinyi mnakuja unakuta anacheza
Mm. Mm.
Hana girlfriend na hajawahi
PlayStation.
Mm.
kuwa na girlfriend wa serious. Hata mimi kama ningekuwa girlfriend ningewapunguza.
Angekuwa anafanya party basi, sio kuweka wana tu wanacheza PlayStation alafu unapikwa chakula wanakula hivyo.
Kweli.
Eh.
Nilimwona ugali ni chakula chako ipendwa.
Yeah, sana. Mimi napenda sana ugali.
Okay.
Mm.
Na nini?
Yeah, napenda ugali na maharage. Yeah, kuku sometimes.
Okay. Okay.
Tena niliweka hizi ndo kabisa wali wali na kwa spend kwa sababu da ni kila ninajua sometimes ninaweza nikawa sehemu unajua ni kila lazima nipige mswaki.
Mm. Mm.
Lakini ugali sina meza tu. Kwa hiyo ndo nimezidi kupenda ugali. Kwa hiyo ugali ndio chakula changu pendwa sana, maharage.
Okay.
Yeah.
Usha kupitia nani shida shida za baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba?
Sijai.
Hujawahi.
Hata zamani huko?
Mimi mpaka sasa hivi naweza kusema nimehama mara 3. Kwa hiyo mara ya kwanza nimepanga nyumba na bosi wangu.
Na kila ulivyohama ulipanda nyumba.
Nilikuwa sijui kuhusu baba nyumba na nini, yakawa na clear, kwa hiyo sijagombana naye pale nilihama.
Mm.
Nilienda sehemu nyingine. Nimekaa kwenye nyumba fresh, baba nyumba nilikuwa naongea naye nini vizuri, nilikuwa nampa hela kabla siku hazijafika.
Yeah.
Nilipotoka hapo nimekaa sehemu nyingine kwenye apartment, nimemaliza nao vizuri, nilipotoka hapo ndo nimeingia kwenye nyumba yangu nyingine. Kwa hiyo sijahama sana hata hivyo.
Okay. Okay. Kuna chemistry fulani kati ya maproducer na wasanii. Tumeona kwa baadhi ya brothers and sisters ambao waliwahi kuitenganisha hiyo chemistry, wakagombana, au mtu mwingine atakuona bana mimi sasa hivi nimefikia level naweza kuwa producer mwenyewe, kwa nataka kufanya vitu vyote mwenyewe. Kwa bahati mbaya pengine vitu haviendi vizuri baada ya kuitenganisha ile chemistry. Una chemistry nzuri sana na Aba.
Kweli kabisa. Yeah.
Hii mifano ya baadhi ya brothers and sisters ambao walitangulia imewahi kukutisha kidogo na kukufanya uendelee kumshikilia zaidi Aba?
Mimi kusema kweli, Mimi pia unaona hivi na udogo wangu nini na upole wangu, lakini mimi ni mkali sana kwenye mambo yangu ya kazi.
Yeah.
Kwa sababu mimi napenda sana kazi. Na Aba mara nyingi kwenye matukio mengi anaweza kuniambia bwana, ile mapungufu yake. Unaelewa? Na akiniambia mapungufu yake inakuja kichwani kwangu, inakuja kwamba bana kila mwanadamu ana mapungufu. Lakini mimi napenda kufanya kazi na mtu ambaye, yaani napenda kuwa kumvumilia mtu mwenye mapungufu ambaye ana faida na mimi, yani kwamba yeye pungufu lake aliniharibia mimi mishemishe zangu.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru kwamba nimekutana na Aba, ni mtu ambaye yani analofikiria mimi ndo nawaza hilo hilo. Kwa hiyo tunaendana kwenye vitu vingi sana. Sisi ni binadamu, kuna muda tunakwazana na nini, lakini mimi nitakwambia kweli, mimi ni mtu rahisi sana kukuambia nisamehe hata kama wewe ndo nimekukosea. Mimi sasa kuomba msamaha mpaka mabantu wale. Kaambia ndugu zangu nisameheni.
Kwa nini?
Unajua mimi toka ninavyokuwa nini napenda ile familia, yani kwamba mimi mabantu na nani sisi washikaji, unaelewa vizuri. Kina Stone kipindi kile na nini na nini. Sasa kuna vitu vilitokea kina Ozu. Unaelewa? Kuna vitu vilitokea kama tukaa kama hatuelewani nini, alafu wote wakawa wamekaa upande wa kule. Mimi huko niko peke yangu.
Ulikuwa uelewani na nani yani?
Yaani kuna vitu vilikuwa vinatokea tokea tu.
Mambo ya kuvimbiana.
Ya kimeusho meusho. Unaelewa vizuri? Unajua mimi yule Hanstone alimbaga Chibonge na Mawasama. Yule alikuja kwenye studio kwetu. Alipokuja na nini mimi of course alipokelewa na watu wengine kina Jaiva na nini, lakini nilipofika pale mimi nikapenda tu alivyo, mrefu nini, mshikaji. Vipi ndugu yangu hapo? Inakuwaje mimi naimba na nini, akanisikia nyimbo zake. Kuna nyimbo yake moja kaimba ya mama, nikaipenda sana. Mimi nilikuwa nafanya kazi na Hanscana Brand. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nachukua nyimbo yake naenda kwa Hanscana, bwana kuna dogo mmoja Tolu hapo nje. Hatari, nyimbo yake hii isikilize na nini kwa kina Aba, unajua zile. Hata ile nyimbo ya Maua ya Maua Sama yokote, Maua aliniita mimi na ile beat, akaniambia bwana niandikie nyimbo nini. Mimi nikamwambia bwana kuna dogo mnyama sana hapo anaweza kuandikia. Maua huyo alininunia kabisa yani. Alinuna, wewe wao nikubali mambo yao kipindi hiko na Nandy nini kama na competition hivi, Nandy tunamwandikia, unajua zile. Mimi nikamwambia mimi simaanishi hivyo, huyu ana kitu. Kwa hiyo ibidi Hanstone afanye kwa sababu mimi nilimwambia bwana afanya Hanstone. Huyu atakufanyia kitu kizuri. Na nikakaza kwenye ule msimamo wangu, Hanstone akafanya ile ngoma ndo ikaenda. Sasa Hanstone alivyoita na ile ngoma, alikuwa rafiki yangu, umeona. Tumeendaenda akawa anapata marafiki wengine sasa kina Ozu nini nini, unajua zile. Kina Ozu akawa anamwambia vitu vingi bwana, wewe unajua wewe ndo nani wewe, unajua zile wanamtengeneza. Kwa hiyo dogo akaanza kama kuna kama yani wewe ndo noma, ushaelewa vizuri.
Yani yeye ndo next Marioo.
Kwa hiyo kama kuna kitu fulani nini, unajua wale mabantu nini na nini zile, wakuwa na kazi zao kina Aba pale. Aba naye unajua mtu fulani na mambo mengi. Unajua sio Aba tu, producers wengi ni wako hivyo. Lazima kuna kausumbufu fulani ukapate. Hata mimi pia nishaikuacha ngoma kwa producers. Aba kazi zao hajamalizia nini, madogo akawa ananimind kwamba bwana mimi ndo akati mimi ndo mtu ambaye naambiwa na Habi maliza kazi za Aba sometimes.
Yeah.
Kwa hiyo watu kama unajua zile kina Ozu nini, kaza kina Ozu nikutana Aba nikubali kabisa. Kwa nini akubali unajua zile? Kwa hiyo kama kuna kitu fulani kiko sawa hivi. Sasa mimi ile kitu kawa inaninyima raha yani. Kwa hiyo mimi ikabidi nianze kuwacheki mmoja mmoja sasa. Bantu tu bwana vipi ndugu yangu? Shida nini bwana? Tusameheane bwana, unaelewa. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye yani hata ukinikosea naweza kuomba msamaha. Kwa sababu sidhani kama napungukiwa kokote. Huyo ndo mimi. Kwa hiyo tukirudi kwenye mada yetu, Aba ni mtu ambaye yeye binadamu na mimi binadamu, sometimes tunagombana na nini. Lakini hatujawahi kugombana kiasi kwamba ni unajua sisi karakta yetu ni moja yani, kwamba yeye anachopenda na mimi napenda na nini na nini. Umeona? Kwa hiyo tunakosana kwenye namna hiyo, lakini sijawahi kumvunjia heshima kwa sababu yeye ni mtu ambaye mimi alinipokea nini studio kwake tumefanya. Na kitu ambacho watu wengi hawakijui, kazi nyingi sana zinazotoka sifanyi na Aba. Na kwa sababu tuko karibu na Aba na nini, unakuta kwa mfano kama ngoma nimefanya na Jaiva, Supu pale mwanzo nimemtaja Aba, Bia Tamu sijui nimemtaja Aba, Bita hajapiga yeye, lakini mtu ambaye niko naye nini, unajua napenda kuona anafurahi muda wote kwa sababu naamini ndani yake.
Okay.
Ndio maana hatugombani, tukipata kitu kidogo tunagawana hivyo. Yes.
Ni kweli Aba ndo alisababisha ukaacha kufanya kazi na D-Fighter?
Yes.
Na si kweli. Si kweli. Aba ndo mtu ambaye alikuwa yuko kati anajaribu kutuweka sawa nini, atupatanisha hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku mwenyewe akasema, bana mtajua nyinyi bana.
Nini kilitokea? Kwa sababu wewe na D-Fighter mlitoka mbali pamoja. What happened?
Kweli.
Kuna vitu tu vilitokea ambavyo mimi niliona yeye kanikosea. Nikaambia umenikosea, na yeye pia akahisi mimi nimemkosea. Kwa hiyo kwa wakati ule akashindwa kuniomba mimi msamaha, na mimi nikaona amenizingua, nikashindwa kumwomba msamaha, tukawa hatujafanya.
Alichukua hela ya kwako somewhere.
Kuhusu haya masuala ya hela na nini, hela tu zinatafutwa na kila mmoja yuko kwa ajili ya hela, kwa hiyo ya, lakini kiukweli tulikoseana, mimi nilimkosea labda na yeye kama anavyodhani, na mimi nilidhani nilimkosea. Yeye akashindwa kuniomba msamaha kwa wakati ule, na mimi nilikuwa na hasira, akaenda. Lakini mimi nilienda nikamwomba msamaha, bwana, bwana tusameheane ndugu yangu, haya maisha tuko pamoja mpaka sasa hivi. Lakini ndio hivyo bwana, wenyewe Waswahili wanakuambia kila kitu ni mipango ya Mungu. Na mimi nilivyogombana naye na akaenda akamshika Sarafina, akatoka, tumefanikiwa kupata mwanamke mwingine kwenye industry.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimechukua tu kama ni njia tu ya riziki.
Unaweza kufanya naye kazi tena kama ikitokea?
Fighter. Nafanya naye kazi.
Sasa hivi mnafanya kazi pamoja?
Tunafanya kazi pamoja, yes.
Nice.
Kuna vitu vangu vingi ananifanyia nini, na mara nyingi tunaongea. Tuna ngoma na Sarafina, tunashughulikia. Tunaongea vitu vingi, yani haiwezi kupita siku hapa hajanipigia Fighter.
Nice.
Yes.
Nzuri hiyo.
Kwa hiyo kuna uwezekano pia akarudi kwenye position yake kama zamani.
Yani yupo kwenye position kama kawaida, namwambia bwana D kuna hiki na hiki bwana nisaidie fanya hivi, kwa sababu mimi namkubali. D ni mpambanaji kweli.
Sana.
Ana fight.
Naona uko unasambazaga linki zako balaa.
Si umeona video? Kwa hiyo yani D Fighter, afu chengine mimi namkubali, nampenda. Na hata tulivyogombana hajachukua muda mwingi, kwa sababu mimi nimeshakwambia mimi ni mtu rahisi sana kuomba msamaha. Kwa hiyo mimi nikamwomba tu msamaha, bwana meneja yetu tusameheane, mdogo wangu hamna shida. Basi maisha yanaendelea na nini, na nafurahi kumuona yuko pale na ana msanii mwingine. Hiyo pia imeonyesha ubora wake kwamba anaweza akamshika mtu mwingine pia akaenda. Na mimi pia nimemuonesha kwamba bro, mimi bila yeye naweza nikahiti ujue. Afu nahiti sana.
Mmeoneshana neno umeonyesha kwamba bila mimi na hit.
Kwa hiyo mimi namkubali Fighter, mnyama.
Okay. Sawa, Millard alikuwa anakuuliza kuhusiana na Wakishua hapa. Ukiacha kufanya kazi na Tigo, watu ambao wako karibu ni Hamisa na Millard mwenyewe na wengine. Ukaribu wako na Hamisa baada ya deal la Kishua linadai kuna mambo yameendelea. Afu yani sio ni uhusiano wa kimapenzi ambao pia ukakufanya wewe na rafiki yako Mimi Mars kuna namna kama mkaa mmoja akarudi nyuma hivi.
Video nitakununulia maji.
Imekaaje hivi hiyo?
Hapana. Mimi hivyo vitu nishakuvisikia pia. Lakini mimi nikisikia kitu nakaaga na mwanaga yule Hamisa yule, da. Yule anaonewa sana ujue yule. Kwa sababu ujue story hizo zipo pia kwa watu wengine nini, lakini maskini ya Mungu. Yani yeye ni mtu ambaye bana, kama mimi napenda muziki wako, yeye ni shabiki yangu kusema kweli. Yani ninapenda tofauti na kwamba tunafanya kazi wote, sisi wote ni wakishua, anapenda muziki wangu. Show yangu yote hapa mjini lazima awepo na nini na nini, unajua. Kwa hiyo nayo imepelekea watu kuhisi hivyo, lakini hatuna mahusiano zaidi ya hayo.
Okay.
Yes, ni sister yangu namkubali, ni mtu ambaye kaanza kuna support kitambo. Mimi kwenye simu ninazo clips zake toka Daa Kugumu. Ifunanya sijui anaimba.
Nice.
Mimi kuna siku moja mimi posti zangu nyingi na archive kwenye Instagram. Kuna siku nikaa napita hivi nikamuona yani toka chini, unaelewa vizuri? Nikasema da, huyu shabiki ambaye sitaki kumpoteza. Kwa hiyo mimi naheshimiana naye.
Haujawahi kumtamani kumpenda kimapenzi?
Sijawahi.
Okay.
Sijawahi kwa sababu pia unajua ni mtu ambaye yeye ni mzuri sana pia, lakini tayari alishakuwa na mahusiano na kaka zangu. Sio mahusiano tu, wana familia, kwa hiyo nisingeweza kufanya hivyo.
Safi. Hapo namzungumzia Diamond na Majay, si ndio?
Yeah, for sure.
Okay.
Okay. Sawa, maswali machache ya mwisho mzee baba. Wewe unaweza kufall in love kwenye first sight? Umemuona mtoto tu mara ya kwanza hivi hapo ukampenda, yani ukampenda kabisa.
Naweza.
Mashallah, mashallah.
Unaweza?
Yeah.
Kumwambia
mimi nitakwambia kweli, mimi jinsi nilivyo mimi yani sipendagi sana kwenda sehemu kwa sababu mimi naweza nikamwona mwanamke mzuri yani picha yake yani isitoke muda huo huo yani. Niko zangu nyumbani yani kama anakuja hivi kama anamuona, unaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo yani iko ninachoniambia yani inaweza kabisa yani.
Okay.
Yeah, naweza nikamwona mtu tu da nikapenda tu anavyotembea. Au meno yake alivyokaa. Yeah.
Meno.
Na kumtamkia unampenda inakuchukua muda gani toka mmekutana?
Sasa hapo ndo inaweza ikachukua muda sana mpaka dunia ikaisha.
Kweli?
Lakini mimi mzuri sana kwenye kuongea.
Si unaona nyimbo nazoziandika zile?
Mm. Oh, kwa unatongoza sana.
Kama namseti mtu kabisa pale. Sitongozi sana. Lakini naweza kuongea vizuri na mwanamke akanisikiliza.
Ushai kutongozwa na mwanamke na ukawa naye kwenye mahusiano kwenye hiyo moment? Kwa sababu hujawahi kuwa na mahusiano serious. Yaani mkawa mna sijui mkawa mna nini kwenye hiyo moment.
Umesikia goma langu linapita nje huko? Unasikia mabezi hapo?
Mm.
Huyo mimi huyo.
Nimeipenda hiyo.
Nice, nice.
Mimi swali langu la mwisho kwa usiku wa leo. Ulibadili yale mafuta ambayo Instagram walikusema umepewa na Memazi akakuharibu sura kana kama unaonekana unajichubua?
Hamna. Unajua mimi, unajua watu wakutana mimi live mwanangu ndo wanakuwa wanachanganyikiwa. Sometimes picha zinakuwa zinakataa tu. Wewe kwa unaonaje Frida?
Big time.
Ah, mashallah, una jambo.
Mimi yenyewe kuna picha nilipigwa kwenye nani ya Haji Manara, 40 ya mtoto wa Haji Manara.
Mm. Ukawa mweupe au?
Yaani picha nyingine zilikuwa tofauti, picha nyingine zilikuwa tofauti. So I think sometimes watu na kamera zao wanaweza kuwa wanaweka effects fulani hivi.
Mm.
Afu ile kamera ilikuwa ya ajabu. Si unajua? Yao yao. Wakaenda unajua wana vitu vyao na wenyewe wana effect zao wanazotumiaga nini. Unaona hazikuendana na pieces zake, hazikuendana na mimi.
Lakini hujawahi
That's why mimi sijawahi kujichubua bro.
kabisa.
Sijawahi.
Mm.
Mkorogo hujui.
Mkorogo si najua nakutana mama zangu wadogo nini wanatumia Uswahilini huko.
Eti najua.
Lakini mimi binafsi sijawahi kutumia mkorogo. Mimi napaka tu mafuta mazuri.
Mm.
Unasema mabantu ni watu wako. Ukisikia mtu anawasema mabantu au Dulla Makabila anatumia mkorogo, una vipi?
Sema hao rangi zao na nimeshazishuhudia zinavyobadilika. Dulla Makabila. Dulla Makabila, Stani Bakola, Mabantu, Twakana, unajua mimi zamani nitakwambia kweli. Mimi najua nilikuwa na pimples. Nikawa napenda sana rangi ya Twaha. Da, naambia mwanangu na rangi nzuri. Mweusi kapoa fulani hivi, yani kama anafanya kazi benki yani. Unajua si muda wote. Baadaye nikaona rangi yake imebadilika. Imekuja ile. Kwa hiyo kuna namna. Lakini sitaki kusema, sitaki kuhakikisha kwamba ni kweli, lakini zamani alikuwa na rangi fulani nilikuwa naipenda sana.
Alikuwa mweusi kweli. Hata mimi wakati nakutana na Twaha.
Alikuwa mweusi fulani yuko tu soft fulani hivi.
Mm. Siku hizi ni
Okay.
Lakini sasa hivi pia akapendeza, sio mbaya, akipiga picha inatoka vizuri.
Bana, issue ya nani? Kwa hiyo kina Hanstone na kina Mabantu ulikuja kupatana nao baadaye?
Sio baadaye, yani haichukuage muda yani mimi nikionaga vitu sielewelewi, kama nikiona kabisa kwamba mimi na uwezo wa kumaliza hii swala, mimi namalizaga. Kwa nikamwambia bwana, ndugu zangu ni vipi?
Mm.
Bwana, hamna kinachoeleweka, bwana tusameheaneni jamani ndugu yangu. Umeona, ndo baadaye tukaendaenda nini Hanstone, baadaye akaacha kufanya kazi na Hanscana, akaenda sehemu nyingine mpaka leo.
Okay.
Yes.
Mm.
Ukienda club unaweza ukatumia pesa kiasi gani? Minimum.
Kaenda klabu ndugu zangu ndugu zangu inabidi anaulize vizuri kwanza kinaba.
Wanakufilisi na ulewi.
Bana ndugu yangu vipi kwanza? Mitoboko vipi mitoboko? Naambia mambo mitoboko mtajua wenyewe. So mara nyingi watu waniconvince club, mimi sipendi kwenda club kwa sababu mimi ni mtu wa aibu na nini, yani kukutana na watu hivi najaribu kufikiria sasa watu wanaonaje kwani hapa nilivyokaa, yani wananichukuliaje? Unaelewa vizuri. Alafu mimi sio mtu wa mitungi, si mitungi na nini. Kwa hiyo nakaa club sikaa kinyonge.
Yeah.
Lazima kwamba Marioo yuko ndani ya nyumba.
Kwa hiyo kidogo sana umeumiza kidogo ni bei gani?
Mm.
Nimeumiza sana.
Mm.
Yaani hapo ndo nimeumiza na nikaenda nyumbani najuta.
Mm.
Baba milioni 2.
Okay.
Mm. Na ushawahi kupitia hiyo kuumiza milioni 2?
Yeah.
Okay.
Sasa ndugu zangu tena akishafika pale, aba anakuwa na tabia yake, bwana sikiliza, nita replace.
Mm.
Hiyo ndo kasha replace hiyo.
Ndo Baba Jeni bye bye hiyo.
Mm.
Okay, ungependa kukumbukwa kwa kitu gani?
Oh. Mimi kama kuna mazuri ambayo nafanya katika hii dunia, basi nikumbuke na hayo mazuri. Lakini mimi ninachoamini kwamba nipo kwa ajili ya kufanya mwendelezo wa muziki mzuri, kwa sababu watu washafanya sana muziki mzuri, kwa hiyo mimi nafanya tu mwendelezo na nini, na kadri ya uwezo wangu nitahakikisha watu wanaburudika na nini, na kila ambapo nitaweza kusupport chochote kwa mtu yoyote, awe yatima, awe bibi, awe nani, awe nani, nikijaliwa basi nitasupport. Hiyo ndio vitu ambavyo napenda nikumbuke navyo.
Okay. Sawa. Na kama ungepewa nafasi ya kuendeshwa na mtu mmoja, star mmoja kwa siku nzima, akuendeshe kama dereva wako, ungemchagua nani?
Dereva wangu.
Kwa sababu ni mstaarabu, ni mtu ambaye akiendesha gari unaweza ukalala vizuri comfortably.
Bana, nani Moni Central Zone.
Moni Central Zone.
Moni mstaarabu kwenye kuendesha gari.
Bwana, nisikizeni, niombe kitu kimoja.
Alafu Moni yenyewe gari kama
Yaani Moni cloud yake anapendesha. Kituta hata kama ni kimkono hiki, breki zote. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Forex director. Tupo kwenye gari ya Moni tunaenda, Moni rafiki yangu ananyenyekea gari. Akienda kidogo. Mpaka tukatoka pale tukaitana kituta mkono, kituta mkono.
Nice. Ukimwona Moni huwezi kutegemea kama ni
Lakini kama ni mtu wote tu ambaye ningependa aendeshe ningemchagua Idris Sultan. Nataka nione matege yake anakanyaga vipi accelerator.
Bana, alivyokufa Costa, si ndio eh?
Yes.
Kwenye Insta story kuna maneno fulani uliandika. Unayakumbuka vizuri jinsi ambavyo uliandika?
Yes, nakumbuka, lakini sidhani kama nitapatia kama nitarudia, lakini kwenye kichwa nakumbuka.
Lakini
Nilikuwa nasema kama, yani nilikuwa nazungumza tu kuhusu dunia, labda ni kwamba hii tunapita, kwa hiyo mimi binafsi ndio maana yani naweza natamani kufanya kila kitu kizuri ambacho naona ni sawa kufanya, kwa sababu sijui dakika gani naweza nikapotea au nikafa au whatever, chochote kikatokea kuhusu mimi. Kwa hiyo naona kabisa njia naenda nao ni nzuri, kwa sababu mimi hata sasa hivi hapa nikikata kamba basi sidhani kama kuna mtu anaweza akasema da wewe dogo mieusho au vipi. Kwa mimi naona tu niko poa na siamini kama kuongelewa kwenye ubaya ndo star au mafanikio.
Okay.
Yeah, hiyo ndo mimi. By the way, ongea, no, sio ongea. Na nilikuwa kwenye msiba Babu Junior, uliendaje?
Serengeti moja.
Yeah, amezikwa salama eh?
Yes sir. Bana, salama bana.
Ese.
Kazini wake huyo.
Kazini wako Babu Junior?
Kazini yake mkubwa.
Nasikia watoto wa Babu Junior wanajipanga kwa ajili ya kuandaa kisasi.
Lakini mtoto mmoja wa Bob Junior kama anatembea na aliyemuua baba yake. Sasa sijui kama anamtime ama vipi inakuwaje.
Oh.
Mtoto mmoja wa kike sasa hivi ndo kama ana
Huyo ni.
girlfriend wa adui wa baba yake.
kubwa la maadui anaitwa Bob Killer. Sasa ndo mtoto wake wa Bob Junior wa kike anatembea na Bob Killer.
Wewe ana tabia zangu kabisa.
Sema Bob Killer ni mkali mzee. Usogei babu. Usogei kabisa.
Anatishia.
Bob Killer kwanza sisi tulikuwa tumekaa kwenye gari tunamzoom vizuri, lakini anakuja anatufuata. Afu anafuata lens, yani kama vile anajua wewe mjinga ni, yani hivyo.
Hey bwana.
Noma kabisa.
Noma.
Bana, unapenda BMW?
Yes, of course.
That's for sure.
Yeah.
Unapenda makeks? Au kawaida tu?
Napenda ile makeki yangu mimi kwa sababu ile iko tofauti sana na makeki nyingine. Yeah.
Tofauti ni nini?
Yaani hivyo kaka tu yani ilivyotengenezwa. Yeah.
Ni Mark X new model 2000.
Nitakwambia ukweli, watu wenye ma Range Rover manini, yani lazima watoe shingo nje dude likipita. Hata Frida mwenyewe akikaa kwenye mpira wake ule, lazima niangalie. Kwanza ile gari yani haizoeleki. Gari gani?
Hivi haikukuuma, mchezo nini?
Haiku?
Haikuuma. Kwa sababu nakumbuka umeinunua tu, alafu kesho yake napishana na wewe imedumbukia chini hapo.
Hapo.
Ile ilikutoka kama shilingi ngapi vile?
Iliniuma sana. Kuitengeneza pale? Haikuwa gharama kubwa, ilikuwa tu kidogo pale.
Lakini ni gari ambayo umenunua kwa bei gani?
Mimi sawa bwana.
Okay. Tutakuona kwenye kubadili magari ya hivyo ama utaendelea kubaki mle mle?
Kwa sasa hivi niko kwanza pale pale, nafanya vitu vingine vidogo vidogo.
Your dream car? Ambao ukiendesha unasema nime
Sina dream car.
Kweli?
kabisa.
Yeah, sina. Kusema ukweli, mimi nitakwambia ukweli.
Yaani hauna magari ambayo okay, hamna magari ambayo yani yanakukosesha usingizi.
Kuna gari sizipendi na kuna gari kama G-Wagon naipenda, lakini sio kama ndo nikipata ndo nimemaliza.
Kuna magari gani ambayo huyapendi?
Usilitaje langu, taja la video.
Gari ambazo sizipendi, gari ambazo yani nyuma yani hazionekani vizuri yani. Yani kama zile Verosa, not Verosa, kuna zile gari zile zinaitwaje zile? Kuna gari fulani hivi. Kuna kipindi nimekaa zangu hivi. Nimekaa zangu nyumbani nikaambiwa hayo Masepetu kaongwa kwenye birthday yake afu kaikataa. Sijui ilikuwa gari gani ile. Hebu nikumbushe ilikuwa gari gani ile? Ile gari anaendesha Meja Kunta inaitwaje? Eh? No.
Duas.
Ai bwana, mimi gari kwa kama Murano vile siipendi. Yaani ikikaa nyuma kama imekaa hivi, nakuwa siipendi kusema kweli. Mimi napenda gari inakuwa kama ina matege hivi. Yaani gari fulani hivi, yani ndio hizo gari nazipenda mimi. Yaani kama ni gari fulani classic basi napenda G-Wagon kwa sababu iko classic lakini pia imekaa kinyamwezi. Sipendi hizi gari ambazo yani imekaa. Unajua ndio maana ile Mark X nilivyoinunua nikaiendesha sana. Ila sasa hivi nimekuja nimegusa ile BM nikaona hii ndo mashine. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na maisha magumu sana. Lakini ya sasa hivi namshukuru Mungu naweza hata kuwa na gari mbili naendesha nakaa sehemu nzuri.
Yeah.
Unajua, kwa hiyo yani sio kitu kidogo.
Cadillac hizi kama za Mondi hujawahi kutamani? Cost.
Zile pale pia nazo zile kali zile.
Okay.
Ile nao mashine ile.
Niliwahi kusikia kama unataka kuanzisha gereji yako. I don't know if tayari umeanzisha, ni kweli au ilikuwa nini?
Nilikuwa nafanya process hizo lakini nishalipaga mpaka sehemu nini. Ila mpaka kodi naisha sijafanya chochote.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu yani nilikuwa naona kuna vitu vingi pia ambavyo viko upande wangu nataka nifanye kazi. Yani muda unakuwa mchache na nini unajua. Sikuweza kukabidhi, nilipa kodi kama miezi 6 hivi.
Ulilipa kodi ya muda gani? Okay.
Sikuweza kukabidhi ile jambo kwa management yangu au watu wengine kwa sababu hawajui chochote.
Okay.
Nilikuwa nataka niifanye mwenyewe kwa hiyo nikashindwa. Lakini this time around nitajipanga. Yes, nitaifanya hiyo kitu.
Mimi na maswali kama matatu ya mwisho. Umewahi kupendana na shabiki?
Mashabiki? Hapana.
Okay. Kuwa naye na relationship ya muda mfupi? Mlijaribu lakini haikufanya.
Nimewahi.
Eh?
Nimewahi hiyo.
Imewahi. Ilianziaje? Kwenye DM alikufuata au alikutokea kwenye show au ilikuwaje?
Hiyo sio mara moja. Karibia mara mbili mara tatu hivi. Tunakuwa hatudumu. Mimi nitakwambia ukweli, mimi kinachonicost. Yaani nikishakuwa pale kwenye mic pale na record yani hapo ndo naachwa. Na kwa sababu mnajua mimi sio mtu mwenye kelele sana hapa mjini nini, au labda Instagram na watu wangu wengi wananiongelea au sio wananipost na nini na nini, sio wanafanya hivi. Sina. Au watu wanapostiki tu kwa sababu muziki wangu mzuri.
Yeah.
Wameshindwa kuvumilia sometimes. Unajua. Unajua hata ngoma zetu tunazozitoa hizi zinakuwa kali sana, lakini hao masista ambao wakubwa ni wanapaa mpaka wanajisnap kabisa hivi. Washajisnap clip nyingi sana ambazo wamekaa nazo wenyewe tu. Kwa hiyo wanashindwa kuvumilia kuna muda vitu vikali. Unajua. Kwa hiyo mimi mara nyingi nikiwa pale kwenye mic nataka akili yangu yote nihamishie pale na kisha napata kitu ambacho kinakuwa na power ya convince watu kukisupport.
Okay.
Yes. Hapo ndo mahusiano yangu yanapokufaga sasa.
Okay. Na alianzia kwenye nini mara nyingi? Yanaanzia kwenye DM, kwenye shows, mnakutana wapi yani?
Sometimes ndio hivyo, kukutana na mtu, mkikutana mmekutana bana kokote. Mkikutana basi ndio hivyo.
Hivi ukiwaga nyumbani, tukiachana na ukiwa una rekodi, ukiwa labda maybe uko umeenda kuperform na nini, kitu gani kingine ambacho unakienjoy sana kukifanya nyumbani?
Nyumbani
Labda movie au nini yani ambacho?
napenda sana kucheza game. Nikiangalia movie tunasinzia.
Okay.
Cheza FIFA. Sema mimi natamani Marioo kabla hajaondoka hapa angempigia Mimimazi kama Cloud tu tusikie atamuhitaji.
Mimi napenda game.
Natamani sana.
Alala DX.
Uzuri hisi
Bana, hiyo kama siwezi kumpigia mnaweza mkanipiga?
Hapana.
Au mtanipiga nipigie mniue.
ni rafiki yako ninasikia lakini.
Mwanangu lakini siwezi kumpigia sasa hivi. Saa 3 nakuta ashakumbatiwa sasa hivi.
Kweli.
Kweli bwana.
Sasa unafikiri inakuwaje?
Umpigie tu, yani umpigie tu afu tusikie ana respond vipi hiyo tu.
Basi.
Yaani ile mambo vipi?
Afu nakupigia basi mara moja nilikuwa namalizia kitu.
Fresh. Utakupigia baadaye.
Basi.
Mimi siwezi kumpigia sasa hivi.
Mchezo au mimi ni
Unahisi hatopokea?
Kwa mchezo nini?
Unahisi hatopokea?
No, anaweza akapokea lakini sitaki tu kumpigia.
Au mjaongea siku nyingi au mmenuniana labda.
Bana, tuko poa. We good.
Kweli?
Yes.
Unaweza ukashangaa kaulizo unasemaje?
au kasikia wewe naye mbona unanipiga piga hivyo, yana shida gani?
Hawezi kuniuliza hivyo. Hawezi.
Tulikuwa tunatamani sana kusikia hicho tu.
Au mpigie umuulize umekumbatiwa.
Nikimpigia mimi hato akija akipiga huyu hatopokea, hatutapata ninachokitaka. Ninachokitaka ni ile huyu akipiga
Kweli.
Namba ya Marioo wenyewe.
Sina namba yako ana. Tumsikie, hebu jaribu hata na usikie leo atafanyaje.
Mpigie bana.
Hautomwambia neno jingine lolote zaidi atakapopokea afu msalimie afu mwambie nitakupigia baadaye.
Hi babe.
Mwambie nitakupiga.
Afu baadaye ndo utamwambia ilikuwa kwenye interview.
Yaani sasa yaani unampigia tu. Au ushinde Marioo. Unajua umeshinda vitu vingapi kwenye hii dunia?
Millard mimi bora mniue bana.
Eti bora mniue. Da.
Bana, utafanya nini ukigundua mpenzi wako anaenda kwa waganga kukuloga?
Unajua mimi kuna siku moja najua nisha kukaa nikafikiria sana kuhusu masuala ya kuloga, kulogana au masuala ya uchawi.
Yeah.
Unajua sijui imekuwaje haya masuala rafiki yangu. Na sijai kumuuliza mtu yoyote. Unajua mimi na watu wangu nawaamini kuuliza vitu. Kwa mfano Jaiva anaweza nikamwambia hivi brother, hii imekaaje kitaalamu? Unajua?
Yeah.
Unajua mambo ya uchawi bwana, wewe unaweza kuona kama umeroga. Ushanielewa? Na wewe uvoroga huku, na mtu anaweza kaona kama wewe mapenzi yake una enjoy. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa mfano, unaweza kumloga mtu labda apate ajali nini? Ushanielewa? Lakini yule mtu ile ajali aliyopata pale kuna mtu kabisa akafanya mistake mwingine. Unaelewa vizuri? Yaani mtu kuna mistake imetokea ambayo yani lazima agonge. Sasa mimi sijui kuhusu uchawi na kwa vipi yani.
Wewe hujaienda.
Umeelewa mimi ninachokwambia? Yaani unaweza kuloga kwamba bwana huyu mtu anataka apate ajali. Sasa hiyo ajali mtu anapata ajali, kuna mtu mwingine ndo anakuja labda anamgonga. Ambao mtu alomgonga yani imeshindikanika kabisa yeye kuizuia ile kitu, inawezekana imetoka mbali sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo inamaanisha uamini kama uchawi unafanya kazi?
No. Sio kwamba nimefikiria tu, nimekumbuka ile kitu, lakini nikigundua kama mpenzi wangu ananiloga, mimi nitapima tu kama nampenda kweli au kama ndo nahisi kama ndo ndashoka hapa nalogwa. Tachukua hatua, lakini kama napenda naye kweli na kama nampenda ndo vizuri kwanza hapo naloga mimi nikae vizuri.
Acha kuloga.
Bwana Marioo, shukrani sana mzee kwa kuibuka, imekuwa unyama sana. By the way, yani the more ambavyo tunazidi kufanya interview unazidi kuwa bora zaidi kwenye interview.
Of course.
Amazing.
Nashukuru sana, asante.
Yani nimeenjoy kusema kweli.
Mimi pia
Yani nimeenjoy.
Hivi hauna plan ya kipindi cha pili pole?
nimeenjoy. Hapana.
Okay.
Kuna mtu kaka vipindi viwili nikasema kwani kaka viwili? Sio wewe lakini wewe umependeza.
Asante.
So unakumbuka lakini Chidi alivyotukanwa, alivyotoboaga pua.
Chidi, yes. Ule kwa magani ule?
Nyuma sana, lakini watu walishambulia sana.
Kweli, lakini mimi kimenipendeza.
Sawa. Vipi rangi utapaka kucha au uwezi?
Kucha
Wanyamwezi wanapaka siku hizi.
Lakini ulishakufanya au hujakufanya?
wanapaka. Kupaka rangi? Nishawahi.
Ulishafanyaga mara moja, ulipaka rangi nyeusi huko.
Yeah, mara moja tu.
Nakumbuka.
Vitu vingine unajua, vitu vingine hata mashabiki pia wanatakiwa waelewe tu, ni sanaa tu.
Ulipaka?
Mimi mbona nilikuwa na rasta, nimeenda kwa mamangu nini, nimezikata zile nywele, nimekaa pale nimeongea na familia nzima. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu tunafanya tu kwa sababu ya kutengeneza muonekano mzuri na nini.
Mama alikwambia uvikate au?
Hajaniambia, sema tu nikasema siwezi kwenda kama Bob Marley.
Okay.
Kwa nikaamua tu niende zangu tu Omari nini. Yes. Kwa vitu vingine vinafanyika sio kwa sababu eti ndio eti kama ndio tunamsahau Mungu au vipi? No. Mimi najua kuna Mungu, Ramadhani nimefunga fresh. Vitu vingine vya kwenye video tu.
Okay.
Sawa.
Wasijaribu wakiwa majumbani kwao.
Wenzangu.
Okay. Bana Omari Mwanga, umetisha sana mzee baba, shukrani sana kwa kuja, imekuwa unyama mwingi.
Yeah. Shukuru sana mzee. Thank you so much.